Inavyosemekana, wanawake ndio watu ambao wanaongoza kwa upendo duniani, lakini ajabu ni kwamba wanawake hawapendani. Leo wacha nikusimulie kuhusu mwanamke ambaye alidharaulika na wanawake wenzake, lakini baada ya muda kupita, wanawake waliomdharau wakapata funzo kubwa sana na wengine wakajutia katika maisha yao. Mimi ninaitwa Jimmy Godfrey, hii ni BONGOSTARMEDIA. Basi siku moja bana, kuna mwanamke ambaye alikuwa anajiheshimu sana, mwanamke ambaye muda wote anavaa hijab. Kama kawaida ya watu ambao wanavaa hijab, wanatafsiriwa kuwa ni watu ambao wanaheshima sana katika jamii. Hii ipo wazi kwa sababu hijabu ni vazi la kistaarabu bana. Ni vazi ambalo wanawake wanaojisitiri, wanawake wanaojiheshimu huwa wanalivaa. Sasa kuna mwanamke alienda kuomba kazi katika salon na akafanikiwa kupata kazi. Siku ya kwanza anaenda kufanya kazi katika hiyo saluni ambayo ameajiriwa, akakutana na wanawake wengine ambao walikuwa ni wafanyakazi katika hiyo saluni. Kiukweli wale wanawake hawakumpenda kwa muonekano wake, kwa sababu alikuwa ni mwanamke mzuri, mwanamke ambaye ukimtizama unasema oh, she's wife material, yani huyu ni mwanamke wa kuoa kabisa. Kesho kamata, weka ndani, brother, oa haraka sana. Sasa kiukweli wale wanawake hawakumpenda, na ndio maana nikasema duniani wanasema eti wanawake hawapendani. Hawa ndo walitudhihirishia hilo jambo. Kweli mwanamke akafika pale, wale wanawake wengine hawakumpenda hata bila sababu. Sasa kitu ambacho walikifanya, wakasema huyu mwanamke ni lazima tumkomeshe, ili afike kwa mara ya kwanza afanye kazi, aonekane ni mfanyakazi mbaya, tumfanyie mchezo. Sasa kwa sababu lengo lao ilikuwa ni kumkomoa, kuna mteja alikuwa amefika pale saluni anahitaji kutengenezwa nywele zake. Wakamwambia mtengeneze mteja huyo, ni mteja wako. Yule mteja mwenyewe akamdharau yule mwanamke, akasema wewe una hijabu, unawezaje kutengeneza nywele? Wanawake wa hijabu na urembo wapi na wapi? Kwanza una nywele, hebu nionyeshe nywele zako. Yule mwanamke akasema hapana mam, siwezi nikakuonyesha nywele zangu, ila nina uwezo wa kukufanya ukaenjoy na ukapenda huduma yangu. Sasa wale wafanyakazi wenzake walichokifanya, wakachukua kile kibanio cha nywele wakaweka gundi kwamba huyu mwanamke ambaye anavaa hijabu akishika nywele za yule mteja, nywele zinase katika kile kibanio na nywele ziungue. Ina maana nywele zikiungua, yule mteja atakomplain sana, malalamiko atafika kwa bosi wake na bosi wake atamfukuza kazi. Wao wataenjoy, watafurahia maisha kwa sababu tu walikuwa hawahitaji awepo pale. Basi yule mwanamke kweli bana akachukua kibanio cha nywele na akambana nywele yule mteja. Kwa bahati mbaya, kwa sababu kile kibanio kilikuwa kina gundi, gundi ikanasa katika zile nywele. Yule mteja akaanza kulalamika kwamba naungua, naumia, nywele zangu zimenasa. Sasa yule mwanamke mwenye hijabu akamwambia usijali, naomba nizikate, nitakutengeneza staili ya nywele ambayo kamwe hujawahi kudhania. Yule mteja akasema hapana, usikate nywele zangu, ukitaka ugomvi na mimi zikate. Mwanamke akamwambia naomba uniamini, fashion, urembo ndo kitu ambacho mimi nakipenda, nitakutengeneza staili ambayo hata wewe hautaamini. Basi yule mteja kwa sababu alikuwa anaungua na wakati huo kibanio kimenasa katika nywele na hana namna tena, akakubali kwamba sawa, nipo tayari, lakini fanya juu chini usiniharibu. Kweli bana, yule mwanamke ambaye anavaa hijab akajitahidi sana kumtengeneza nywele yule mwanamke na akamkata. Kiukweli staili ambayo alimtengeneza ilikuwa ni so amazing. Baada ya kumaliza kutengenezwa ule mteja akajitizama akasema, wow, I'm look so amazing, nimekuwa ni binti sasa. Umetengeneza staili ambayo kamwe sikuwahi kuwaza. Ina maana wewe umeniaminisha kwamba mimi umri bado, umenitengeneza naonekana kijana, naonekana ni mtoto mbichi haswa. Wale wafanyakazi wengine wakashangaa baada ya kuona wamemfanyia mtego, lakini baadaye haujawa mtego, imekuwa ni baraka kwake. Baadaye yule mteja ambaye aliharibiwa nywele zake na akakatwa, lakini baadaye nywele zikawa super, akasema nahitaji unipige picha na huyu mwanamke, nitakurekomendi kwa kila mteja ambaye atataka kusuka na kutengeneza nywele katika hii saluni yenu, ni lazima atakuja kwako. Kwa hiyo wale likawashuka, wakaona he, ina maana sisi ndo tunamfanya huyu mwanamke kuwa star, hatumuhitaji, lakini Mungu anazidi kumbariki. Kweli bana, yule mwanamke akazidi kuwa juu sana baada ya yule mwanamke kwenda kumpost katika mitandao ya kijamii na kusema huyu mwanamke ni super kwenye mambo ya urembo. Sasa meneja wa pale ndo alikuwa hahitaji kabisa kumwona yule mwanamke. Wakaitana pembeni, wakaanza kuzungumza.
Kwamba jamani, inakuwaje huyu mwanamke tulitaka tumtengenezee mchezo na ikiwezekana asababishe matatizo na afukuzwe kazi. Mbona mnamfanya kuwa ni superstar tena? Nini ambacho mnakifanya? Sasa meneja, kwa sababu hamuhitaji yule mwanamke, akamwambia huyu mwanamke mnaenda kufanya naye kazi, mtakuwa naye katika timu moja. Kwa hiyo mkubali mkatae. Kwa hiyo mkubali mkatae, mkiendelea kumbebabeba atazichukua hizo nafasi zenu na mtakosa umuhimu katika hii ofisi. Nyie endeleeni kuzembea. Kweli bana, wale wanawake wakawaza mara mbili kwamba inawezekana hichi ambacho anakisema huyu meneja itakuwa ni kweli. Wacha tuone next time inakuwaje. Kwa hiyo plani B ambayo waliiwaza ni kwamba tumtengenezee tatizo lingine, huyu mwanamke ni lazima tu tutamkomesha na atafukuzwa kazi. Kwa hiyo kulikuwa kuna spray ambayo mtu akitaka kutengenezwa makeup wanaichukua ile spray wanampulizia usoni tayari kwa ajili ya kumfanyia makeup. Sasa walichokiwaza ni kwamba katika ile pampu yake waweke gundi, hiyo gundi akimpulizia mteja, gundi itanasa katika sura ya mteja na mteja ataleta malalamiko katika ofisi, ofisi itamfukuza kazi yule mwanamke ambaye anavaa hijab. Siku ya pili ikafika kweli bana, yule mwanamke akachukua kopo ambalo lina gundi akaenda akamwekea yule mwanamke mwingine ambaye anavaa hijab, akachukua kopo lake ambalo halina gundi. Lengo tu kwamba mteja akija ampulizie ile gundi imsababishie madhara mteja. Mteja akilalamika, ina maana huyu mwanamke ataonekana hajui kufanya kazi na atafukuzwa hapo katika hiyo saluni. Kweli bana, siku ya pili ilipofika, kuna mteja alikuwa anahitaji kufanya makeup. Alifika katika hiyo saluni yao na akawakuta yule mwanamke mwenye hijab na mwanamke mwingine ambaye alipewa kazi ya kuhakikisha anamfanyia mchezo huyu mwanamke hadi avuruge kazi. Sasa yule mteja alipofika akawaambia kwamba anahitaji kufanya makeup, nimekuja na hizi nguo zangu, mzitizame ni makeup ya aina gani itanifaa. Yule mwanamke mwingine ambaye ni mfanyakazi wa siku zote akatizama akamwambia, wewe tukikupaka makeup ya aina fulani itakufaa zaidi, sijui kama itakupendeza. Akamwonyesha picha yule mwanamke akasema, hapana, hii haitanipendeza. Sasa yule mwanamke ambaye anavaa hijab, kwa sababu ni mzoefu sana na masuala ya fashion, akamtizama akasema, tukikupaka lipstick nyekundu, tukikupaka na makeup ya aina hii utatoka super sana. Akamwonyesha picha ambayo makeup atakayompaka yule mwanamke akapenda sana, akafurahia sana. Akamwambia, lakini sitakupaka mimi, atakupaka huyu ndugu yangu mwingine ambaye ni mwalimu wangu katika makeup, na imani atakupaka vizuri na utapenda zaidi. Sasa yule mwanamke akashangaa sana kwamba yeye anamchukia yule mwanamke ambaye anavaa hijab, lakini mwanamke anayevaa hijab anampenda na anamthamini. Basi kweli bana, akamfanyia makeup yule mteja na mteja akapenda. Baadaye yule mteja akamshukuru, akamwambia chukua hii hapa 40,000 itakusaidia. Yule mwanamke akashangaa sana, akasema kumbe mwanamke huyu ambaye anavaa hijab ni mwanamke mwema na mwanamke mzuri sana, ni mwanamke ambaye anafaa kuwa katika timu yangu, ni mwanamke ambaye anajua kuwapokea wateja, ni mwanamke ambaye anajua kuishi na kila mtu. Sasa likamshuka, akaona kwa nini tunamfanyia roho mbaya. Siku ya pili ilipofika, bosi wao akawa anakuja kuwatembelea kwamba mnaendeleaje jamani, vipi kazi? Yule mwanamke mwingine ambaye alipewa kazi ya kuhakikisha kwamba anamsababishia matatizo mwanamke ambaye anavaa hijab, akamfuata bosi wake akamwambia, bosi, kila kitu kipo poa, kazi inaenda, lakini kiukweli haiko super. Meneja hampendi yule mfanyakazi mpya ambaye anavaa hijab, anahitaji aondoke haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna umuhimu tena wa kuendelea kufanya hichi ambacho kinatokea. Wakati huo mwanamke ambaye anavaa hijab, kuna mteja mwingine alikuwa anataka kumfanyia makeup. Yule mwanamke akakumbuka katika kile kikopo ambacho wamembadilishia kina gundi, hivyo atasababisha matatizo. Akamwahi yule mwanamke ambaye anavaa hijab, akamwambia no please, usimpulizie mwanamke huyo na hicho kikopo. Mwanamke akasema usijali, hakina shida. Akapuliza kikatoa maji ya kawaida ambayo ni salama na sio gundi. Akamvuta pembeni, akasema yote haya niliyafahamu ile siku niliona unanibadilishia, nikajua unaweka kitu kibaya, nikaangalia nikakuta kuna gundi. Yule mwanamke ambaye ni mzoefu wa siku zote akamwambia, naomba unisamehe sana, nimefanya makosa, nimekosa sana, lakini nimetambua wewe ni mtu muhimu, wewe ni mtu poa sana, nisamehe kwa yote ambayo nimeyafanya, najutia makosa. Yule mwanamke mwenye hijabu akamwambia, usijali, mimi kwetu wazazi wangu hawakuhitaji nifanye hii kazi. Hii kazi ni kazi ambayo naipenda sana, kazi ambayo nimetokea kuipenda na naamini nikiifanya itanitoa katika maisha. Hata yule mwanamke mwingine akamwambia, mimi pia wazazi wangu hawapendi nifanye makeup, Walitamani niwe labda mwanasheria huko, niwe injinia, niwe na biashara yangu, lakini huku hawapendi kabisa. Lakini hii ndio sehemu ambayo inaniingizia pesa na ndio sehemu ambayo nimeamini katika ndoto yangu. Kwa hiyo na wewe kama unaamini katika ndoto yako, endelea kuamini. Mwenyezi Mungu atakusaidia, atakutoa. Naomba unisamehe kwa chochote ambacho nimekufanyia kibaya, usinihukumu. Yule mwanamke mwenye hijabu akamwambia, usijali, nenda kaendelee na kazi, mambo yataenda poa tu. Sasa akarudi kwa bosi wake, akamwambia, bosi, tumemfanyia mabaya sana yule mwanamke ambaye ana hijabu, na sisi hatumtaki wala hatukuhitaji aendelee kufanya kazi hapa. Ndani ya muda mchache, mwanamke ambaye anavaa hijabu akamfuata meneja ambaye alikuwa ampendi katika ile saloon, akamwambia, okay boss, mimi naacha kazi, nadhani ndo furaha yako. Akaweka kitambulisho chake pale chini kwamba kuanzia leo sitakuwepo tena kazini. Na bosi wake akawa anaingia, akamwambia, bosi, mimi naacha kazi, inawezekana nafasi ambayo umenipa haikuwa sahihi kwangu, kuna mtu sahihi ambaye anahitajika kuwepo katika hii nafasi. Yule mwanamke mwingine ambaye alipewa kazi ya kufanya juu chini huyu mwanamke aharibu kazi, akaingilia kati. Akasema, bosi, huyu ni mwanamke mzuri sana, huyu ni mwanamke ambaye anafaa, huyu ni mwanamke ambaye anawatreat vizuri wateja, hakuna mtu aliyewahi kufanya hivyo kabla yake. Huyu ni mwanamke ambaye ni asset katika ofisi yako, fanya juu chini usimwache. Meneja wetu alikuwa hamtaki huyu mwanamke, alikuwa hataki aendelee kufanya kazi hapa. Tumefanya juu chini kumfanyia mauzauza, lakini ameyakwepa. Tunaomba tusamee, mimi ni mmoja kati ya watu ambao tulikuwa tunamfanyia mabaya huyu, lakini naomba tusamee kwa chochote ambacho tumekosea, nipo tayari kuacha kazi, lakini huyu mwanamke usimwache. Bosi akamtizama meneja, meneja akaanza kubisha kwamba nyie ni wapumbavu sana nyie, nani amefanya haya yote? Sijafanya hicho ambacho mnazungumza. Sasa wafanyakazi wengine wakaingilia kati, wakasema ni kweli meneja ulikuwa humtaki huyu mwanamke na vyote ambavyo vimezungumzwa ni vya kweli. Basi mkuu ambaye ndiye mmiliki wa ile saloon akasema, okay, kuanzia leo meneja hauna cha kufanya tena hapa. Unakumbuka katika maisha yako ulikuja mjini ulikuwa hauna cha kufanya, lakini nikakubeba nikakupa nafasi. Leo hii wenzako nawapa nafasi, hautamani wapewe nafasi. Kumbuka ulipotoka. Sasa kabla ya kukumbuka ulikotoka, ninakufukuza kazi. Ukiwa nje ya kazi ndio utakumbuka ulikotoka. Yule mfanyakazi alikuwa ni jeuri sana. Yule meneja akamwambia bosi wake kwamba wewe unanifukuza kazi mimi, utajutia uamuzi wako, na nyinyi wengine wote ni wapumbavu, mimi naondoka na aachia kazi yenu. Basi kama ilivyoada, akachukua spray kwa ajili ya kujipulizia usoni kwa lengo la kujifanya sura yake ikae vizuri. Kumbe ile ambayo anachukua ni ile ambayo waliweka gundi. Akajipulizia usoni akijua ni splash ya kawaida, kumbe ni ile gundi. Wakacheka sana baada ya kuona yeye ndiye ambaye alifanya plani ya kuweka gundi ili yule mwanamke mwenye hijabu ampulizie mteja, lakini baadaye yeye ndo akajipulizia. Kwa hiyo wote wakacheka, wakafurahi sana, wakaamini kwamba unavyomfanyia mwenzako kibaya, inawezekana baadaye kibaya hicho hicho kitakurudia. Na bosi alichokizungumza ni kwamba okay, nyie wafanyakazi wengine nimewaelewa, kwa sababu mmekuwa ni wepesi wa kutubu kosa na mmefahamu makosa yenu, mtaendelea kubaki kazini, na wewe meneja, naomba uondoke, sikuhitaji tena kazini kwangu. Basi kuanzia siku hiyo maisha yakawa ni ya furaha, ni ya burudani, na wote wakaishi kwa umoja na upendo. Basi na imani hata wewe kuna funzo kubwa sana umelipata kupitia makala hii. Niachie maoni yako hapo chini katika comment, niambie nini ambacho kimekufundisha zaidi katika hii makala. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Ujue Mwenyezi Mungu ni fundi sana, ndio maana binadamu wote amewaumba sawa. Nikiwaza hivi siku zote nasahau matatizo yote nilionayo. Naamini hakika sisi sote tumeumbiwa kuishi vizuri na matatizo ni sehemu tu ya maisha yetu. Basi karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Leo wacha tufungue kurasa nikusimulie mkasa ambao utakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Kama upo safarini, basi nikutakie safari njema, ufike salama. Ilikuwa ni siku moja, kijana ambaye ana asili ya rangi nyeusi alienda katika benki kwa ajili ya kuweka pesa. Akamkuta mwanamke wa kizungu, akamwambia anahitaji kuweka pesa. Kiukweli zilikuwa ni pesa nyingi sana tena sana. Sasa yule mwanamke wa kizungu akamtizama jamaa na akamwambia, hizi pesa zote umezitoa wapi na unafanya shughuli gani? Hem, nipe kitambulisho chako. Jamaa bila shaka akatoa kitambulisho akamkabidhi yule mwanamke kwamba kitambulisho changu hichi hapa. Yule mwanamke akakitizama kile kitambulisho akasema, hapana, nahitaji kitambulisho kingine niangalie kama wewe kweli hizi pesa ni zako Basi yule mwanamke akasema, hapana, nahitaji kitambulisho kingine, ikiwezekana nahitaji pasipoti yako. Yule mteja akamuuliza mhudumu kwamba pasipoti na huduma ya kibenki vinahusiana vipi? Akasema, nahitaji kujua uraia wako, inawezekana wewe hizi pesa umeziiba ama sio pesa halali. Jamaa alikuwa very humble, akamwambia okay, unataka pasipoti yangu? Sijatembea na passport ila nina kitambulisho kingine cha shule kipindi ambacho nasoma. Akamkabidhi kitambulisho, kilikuwa ni kitambulisho cha chuo kikuu cha nchi hiyo. Ni chuo ambacho kina hadhi ya kipekee sana. Akamwambia hapana, haiwezekani wewe ukasoma katika hichi chuo. Nina imani hichi kitambulisho umefoji. Jamaa akasema usichokijua ni kama usikuagiza na usio na tabia ya kumjaji mtu kwa muonekano wake. Yule mwanamke akasema hapana, siwezi nikaamini kwamba hizi pesa zote ni pesa zako. Ikabidi amuite mhudumu mwenzake na amwambie, tizama hichi kitambulisho, unakiona kiko sawa? Yule mtumishi mwenzake akakitizama akasema, yeah, it's right, naona picha ni ya kwake na maelezo amejikamilisha. Akamwambia basi nenda. Lakini bado yule mhudumu akawa haamini kwamba zile pesa zote ni za kwake. Jamaa akajieleza kwamba mimi nina kampuni na hii kampuni ndo hizi pesa zote nazizungusha. Kwa hiyo ukiniambia kwamba hizi pesa inawezekana sio zangu, unakuwa unakosea. Hizi pesa zote ni za kwangu na mimi hapa ni mteja wenu wa muda mrefu sana. Basi huyu kijana mweusi baada ya kuona huyu mhudumu hahitaji kumhudumia, akamwambia okay, nahitaji pesa zangu, nipe pesa zangu niondoke. Yule mwanamke akasema sikupi hizi pesa kwa sababu tayari nimehisi kwamba wewe inawezekana hizi pesa umeziiba. Naita security. Basi huyu mwanamke akamwita mlinzi, njoo mlinzi. Mlinzi akafika pale akasimama, akasema nini shida ma'am? Yule mwanamke akamwambia huyu hapa nahisi ni jambazi, ana pesa nyingi sana na mimi nimemtilia wasiwasi na mashaka na yeye. Yule mlinzi pia alikuwa na asili ya weusi, akamwambia inawezekana pia pesa hizo zote ni za kwake na ni halali, kwa nini umemjaji kiharaka hivyo? Yule mwanamke akasema hapana, huyu simwamini. Basi baada ya hayo yote kutokea, ikambidi yule jamaa aanze kujieleza. Akaanza kujieleza kwamba jamani, hizi pesa ambazo mnaziona hapa ni za kwangu. Mimi kipindi ambacho nimegraduate ama kipindi ambacho nimehitimu chuo nilikosa ajira. Nilianza na kampuni ndogo tena ndogo sana. Baadaye kampuni hiyo ikageuka na kuwa kampuni kubwa ambayo inaendesha pesa nyingi sana kwa hapa mjini. Kwa hiyo ikitokea nimefeli katika transaction, huwa naenda katika mabenki kwa ajili ya kuingiza pesa na kuhamishia katika akaunti yangu ili transaction ziendelee kuwepo kama kawaida. Na hapa mimi ni mwenyeji sana hii benki, mimi ni mteja wao mkubwa tena mkubwa sana. Kwa hiyo kama leo hamniamini, basi nipeni pesa zangu mimi niondoke. Kama umenijaji umesema inawezekana mimi sijasoma na hichi kitambulisho cha chuo nimekiforge, umenikosea sana. Mimi na kampuni kubwa tena kubwa sana ambayo inafanya shughuli za kipesa. Sasa mlinzi baada ya kusikia hayo yote akawaza kitu kimoja kwamba kama huyu muamini na hapo kuna kampuni yao, basi piga simu moja kwa moja kwenye hiyo kampuni na uulize kama hizi pesa ambazo zinawekwa hapa zina uhalali ama je, nini ambacho kinaendelea. Kweli yule madam akaona hili wazo ni zuri, akapiga simu na akauliza kwamba kuna pesa zinawekwa na zingine zinatolewa hapa. Je, kampuni yenu ndo imeidhinisha pesa hizi zitolewe na ziwekwe? Yule mwanamke akasema inawezekana kwa sababu bosi alisema atatoka kwa ajili ya kwenda kuweka pesa. Yule mwanamke akasema okay, kama ni hivyo basi niunganishe na huyo bosi wako nizungumze naye. Kweli kwenye laini ikiwa hewani, yule mwanamke ambaye yupo katika hiyo kampuni ya huyu jamaa aliyedharaulika akamuunganisha huyu mwanamke wa benki na bosi wake. Cha ajabu, simu ya bosi wake ndio ikawa inaita hapo hapo benki. Yule mwanamke ambaye yupo benki na anamdharau yule bosi akapigwa na mshangao mkubwa sana. Basi ikambidi akate simu, akasema ya, unanipigia simu ndo mimi hapa. Akakata simu, akakutwa na aibu kubwa tena kubwa sana. Wakiwa katika mazungumzo na mazungumzo yao yanaendelea, punde si punde akawa anaingia bosi wa ile benki. Cha ajabu, akamkumbatia jamaa, wakasalimiana vizuri sana, na yule mwanamke hakuamini kile ambacho anakiona. Ikabidi aulize kwamba bosi, nyie wawili mnafahamiana? Bosi wake alichomjibu ni kwamba ndiyo, tunafahamiana, na huyu amekuwa ni mteja wetu mkubwa sana katika benki yetu na ni mteja wa thamani. Katika wateja wetu 10, basi huyu yupo katika wale wateja watano wa muhimu ambao wanafanya miamala mikubwa kila siku katika benki yetu. Kwa hiyo Huyu ni wa kupewa thamani kubwa sana. Jamaa akaulizwa kwamba kwani kuna tatizo lolote ambalo limetokea hapa? Jamaa ikabidi ajieleze kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa pesa, lakini huyu mwanamke amenidharau. Amesema mimi inawezekana ni mwizi na hizi pesa inawezekana za wizi. Basi yule mzee alipigwa na mshangao mkubwa sana kwamba huyu ni mteja wetu wa thamani sana, kwa nini umemjaji kwa muonekano wake? Yule mwanamke akasema, bosi, usinilaumu, hata wewe ukimtizama huyu hafanani kuwa na pesa zote hizo. Yule bosi alichokisema ni kwamba haitakiwi kumjaji mtu kwa muonekano wake. Ona sasa, huyu ni mteja wetu wa thamani sana tena sana, na sipo tayari tumpoteze. Ni bora tukupoteze wewe, huyu abaki. Basi bosi akamwomba msamaha sana yule jamaa na kumwambia kwamba naomba unisamehe, hichi kilichotokea hakitatokea tena, kwa sababu huyu mwanamke tunamfukuza kazi. Jihisi upo nyumbani katika benki hii, muda wowote njoo ubishe hodi na kuomba twende ofisini tukazungumze private. Kwa hichi ambacho kimetokea, naomba utusamehe sana tena sana. Basi kweli wakaenda ofisini kuzungumza huko, lakini huyu mwanamke alipoteza kazi kuanzia siku hiyo hiyo kwa sababu alimdharau mtu asiyemfahamu eti kwa sababu ya muonekano wake. Isitoshe kwa sababu alikuwa ni mweusi, akaamini kwamba huyu hivi alivyovaa na hizi pesa zote ambazo anazimiliki inawezekana ni za wizi. Basi baada ya kumdharau jamaa, tatizo likampata, akafukuzwa kazi na maisha mengine yakaendelea. Mimi na imani kupitia makala hii utapata funzo kubwa sana kwamba usijaji kitabu kwa muonekano wake wa kava la nje, jaji kitabu baada ya kukifunua na kusoma yaliyomo. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Nakupenda sana kila siku. Ukiendelea kuungana nasi, basi mambo mengi ya kipekee utayapata hapa hapa BONGOSTARMEDIA. Kuna mtu mweusi alidharaulika kwa sababu ya rangi yake, na kwa sababu rangi yake ni ya weusi, basi hata kumuoa mwanamke ambaye alikuwa ana utofauti na rangi yake ilikuwa ni ngumu sana. Lakini Waswahili wanasema kwamba fanya wema nenda zako, na kila jambo jema ambalo unalifanya siku zote lazima jambo zuri litakutokea hata mbeleni. Basi makala hii itakupa funzo kubwa sana leo, na imani ukiungana nami kuna kitu kikubwa sana ambacho utajifunza. Hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Mimi msimuliaji wako naitwa Jimmy Godfrey. Basi siku moja kuna binti mmoja ambaye asili yake alikuwa ni mzungu. Alikuwa katika mahusiano na kijana mmoja ambaye yeye ni black people, yani asili yake ni mtu mweusi. Mahusiano yao yalikuwa ni mahusiano yaliyoshiba, mahusiano ambayo yapo shente shente. Basi siku moja kijana huyu alikuwa amekaribishwa na mwanamke nyumbani kwao, na wakawa wamekumbatiana wanakisi furaha muda wote katika maisha yao. Ndani ya muda mchache mlango ukawa unagongwa, na aliyekuwa anagonga mlango huu alikuwa ni baba mzazi wa yule mwanamke ambaye ana asili ya weupe ama mzungu. Akagonga mlango na akafungua mlango, akamkuta mtoto wake amekumbatiana na kijana mweusi wanakisi. Mzee akashtuka, akauliza nini hichi? Nini ambacho kinaendelea? Yule binti akamtambulisha jamaa yake, akamwambia huyu ni boyfriend wangu baba, huyu ni rafiki yangu, ni kila kitu kwangu. Mzee akasema ah, okay, anaitwa nani? Binti akamtambulisha mpenzi wake, akasema anaitwa Dave. Hilo ndilo jina lake ambalo analitumia. Kiukweli yule mzee akawa ni mtu ambaye amekunja sura na wala anaonekana ni mtu ambaye hana furaha. Basi yule mwanamke akamwambia, baba, mbona unaonekana hauna furaha? Nini mbaya? Yule mzee akamwambia, nipo sawa, nenda ndani katuandalie waini nzuri ambayo mimi na wewe na huyu rafiki yako ama boyfriend wako tutaenjoy kwa pamoja. Mwanamke akaenda ndani kweli kuchukua wine, na yule mzee akamtizama yule boyfriend mweusi wa mtoto wake akamwambia, mimi na wewe tunahitaji tufahamiane, nikufahamu wewe ni nani na wewe unifahamu vizuri mimi ni nani. Kumbe mahusiano ya mtoto wake huyu mzee aliyafahamu muda mrefu tu, na alikuwa anatamani sana siku moja akutane na huyu kijana na ikiwezekana ampe onyo ama mafundisho kwamba asitembee tena na mtoto wake ambaye ni mzungu. Sasa akamkaribisha ndani huyu kijana mweusi kwamba karibu ndani.
Wacha tuingie ndani tuzungumze mimi na wewe. Kweli walivyoingia ndani wakakaa meza moja na wakaanza kupiga stori, lakini ndani ya muda mchache sana mzee akamnyenyua yule kijana mweusi akasema, njoo, nahitaji nizungumze na wewe. Mkononi alikuwa ameshika bahasha. Hiyo bahasha ndani kuna maokoto, yani kuna pesa nyingi tena nyingi sana. Mzee akamwambia huyu kijana kwamba wewe upo na mtoto wangu, mtoto wangu anaishi na baba tajiri sana, baba ambaye anajiweza sana kipesa. Mimi na imani mahusiano yako wewe na huyu ni pesa tu ambayo imewakutanisha. Sasa kama unahitaji pesa, nakupa hizi pesa, lengo ni wewe uachane na mtoto wangu. Pesa zilikuwa ni nyingi sana, ukizikadiria inawezekana ikafika hata milioni 40 huko. Lengo la mzee ilikuwa ni lazima mtoto wake aachane na huyu kijana mweusi. Na kitu ambacho huyu mzee alikizungumza ni kwamba wewe ni mweusi, mimi ni mzungu, mtoto wangu ni mzungu, sihitaji familia yangu ingie dosari. Nahitaji mtoto wangu akutane na mzungu mwenzake, maisha yaendelee. Sihitaji kizazi cha weusi, huo weusi baki na wewe. Tafuta mtu ambaye anakufaa, mtoto wangu niachie. Hizi pesa na imani zitakutosha sana. Wewe kuanzia leo uachane na mtoto wangu. Yule kijana alikuwa na mapenzi ya dhati sana na mtoto wa tajiri. Akamwambia mzee, mimi mtoto wako nampenda sana tena sana, na pesa zake sio kwamba ndo sababu ya mimi kumpenda. Hilo sahau, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kanifanya mimi nimwache mtoto wako hata kwa pesa kiasi gani. Huyu mzee akasema, waza mara mbili, hichi ambacho leo nakwambia inawezekana kitakutokea puani. Ukiendelea kujifanya mjanja, nitakuonesha uwezo wa fedha, kwa sababu nina connection ya kila kitu, nina connection kubwa sana hapa duniani. Basi mtoto wake akawa amekuja anasema, mbona mna maongezi marefu baba, mnazungumza nini? Akasema, nilikuwa nazungumza tu na huyu kijana, nahitaji nimfahamu. Basi kweli bana, wakakaa mezani kwa ajili ya kupata waini ambayo mzee amehitaji wote waipate. Wakati huo kulikuwa kuna chakula kizuri ambacho kimeandaliwa. Wote wakawa wamekaa mezani wanahitaji kula chakula, na binti alichokisema ni kwamba baby, kula chakula hicho uonje radha yake, ni chakula ambacho amekipika baba yangu mzazi. Kiukweli hata ukikila utaenjoy sana radha yake. Yule kijana mpaka wakati huo akawa na mashaka kwamba huyu mzee kama hanitaki hata sumu anaweza kaniwekea. Akasema mimi nimeshiba, sihitaji kula chochote sasa. Basi yule binti akafungua wine kwa lengo la kupata wine na waenjoy wakiwa pamoja. Wine ikafunguliwa. Katika harakati za kunywa wine, mzee kitu cha fasta alichokiwaza ni kwamba nahitaji nimfahamu huyu kijana, na nitamfahamu vipi? Kwa sababu alikuwa na connection kubwa na marafiki wengi sana serikalini. Akasema nahitaji tupate picha ya selfie ya pamoja ili tuenjoy kwa pamoja, iwe ni kumbukizi ya mara ya kwanza mimi naonana na kijana wangu ama naonana na mkwe wangu, tulipata wine, iwe ni kumbukizi. Kweli mzee akachukua simu na akapiga selfie na mtoto wake pamoja na mchumba wake. Lakini cha ajabu, huyu mzee akaicrop ile picha ya yule kijana mweusi ama mpenzi wa mtoto wake na akamtumia mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi katika data za serikali. Akamtafuta yule kijana na akajua kijana huyo ni nani, baba yake ni nani. Alipomfahamu baba yake, akafanya mpango baba wa yule kijana asingiziwe kesi. Jamaa baba yake akasingiziwa kesi akafungwa. Na haya yote huyu baba wa huyu mwanamke aliyafanya kwa sababu ya chuki. Akaamini kama kijana huyu hataki kumsikiliza na hataki kuachana na mtoto wake, basi ngoja amnyoshe babake mzazi, alafu atakuja kumshawishi kwamba kama unataka nimwachie babako mzazi kwa sababu mimi na connection kubwa sana, uachane na binti yangu, babako mzazi atakuwa huru. Kweli bana, siku hiyo wakafurahi kwa pamoja, ikawa ni siku bora, siku njema kwao, kama siku ya kumbukizi, siku ya kumbukumbu ambayo haiwezi kafutika, siku ambayo huyu kijana mweusi amekutana na mkwe wake, wamekaa pamoja, wamekunywa waini, wamepiga stori za hapa na pale, na furaha ikatawala ndani ya nyumba. Sasa siku ya pili ilivyofika, huyu mzee pia alimtafuta huyu kijana, akamwambia, unajua mimi nakufahamu sana, wewe ni mtoto wa mtu fulani ambaye ni babako mzazi, na huyu mzee wako amefungwa, na amefungwa kwa kesi ambayo ni kesi kubwa sana, kesi ambayo imemnyima hata dhamana. Mimi na connection kubwa sana, mimi nina wanasheria, mimi nina pesa. Yote haya unayafahamu kwamba kesi yoyote ile duniani inamalizwa na pesa na connection kubwa ama mtandao mkubwa wa kufahamiana na watu. Kwa hiyo ukitaka haya yote yaishe, ukitaka babako arudi uraiani, fanya juu chini. Kuanzia leo uachane na binti yangu, kesho tu babako atarudi uraiani. Kama hauamini, nitafanya mchakato baba yako apewe masaa 4 tu atoke uraiani, Aje kukusalimia kesho. Kijana bado hakuamini. Kweli bana, mazungumzo hayo yakaendelea, lakini yakakwamia hapo. Siku ya pili kijana akiwa nyumbani kwake na mchumba wake ambaye ni mzungu, wakiwa wanakisi wanafurahi, mlango ukagongwa. Ile anafungua mlango, kweli alikuja babake mzazi. Babake mzazi akasema, nimepewa uhuru wa kuweza kuwa na masaa 4 tu ya kuweza kuzungumza na ndugu na marafiki. Kwa kweli nimefurahi sana na nimeona ni bora kituo cha kwanza iwe ni nyumbani kwako, nije nikusalimie mtoto wangu. Kweli wakapiga stori na mzee wake, na masaa 4 akakaribia kuisha. Alikuwa amevalishwa kitu kama saa mguuni mwake kama alarm kwamba muda wa masaa 4 ukiisha, mzee inatakiwa arudi gerezani kutumikia kifungo. Kweli masaa yakapita na saa la 4 lilivyokaribia, ile alamu ikagonga na mzee akasema sasa anahitajika kurudi gerezani. Basi mlango ukagongwa na askari akawa anaingia ndani kwa lengo la kumchukua huyu mzee na kumpeleka tena gerezani. Mzee akamwachia kijana wake ujumbe mzito na mkubwa sana. Akasema, nafurahi sana upo na huyu binti, ni binti ambaye anaonekana mzuri, ana heshima na mmependana kweli. Lakini mwanangu, naomba nikuachie maneno muhimu sana katika maisha yako, kwamba katika maisha yako jitahidi sana ufahamu kwamba kala yetu ama rangi yetu sisi sote tunaonekana ni wabaya, na ndo sababu hata mimi nimesingiziwa kesi hii kwa kosa ambalo hata silifahamu. Basi huyu kijana mweusi akamkumbatia babake mzazi na wakaagana akiwa na uchungu mkubwa sana, akiwaza mara mbili kwamba yupo na mtoto wa tajiri na yule tajiri hamtaki huyu kijana mweusi. Akawaza inawezekana na mimi matatizo yatanipata. Kwa hiyo mzee alivyoondoka tu kwenda kutumikia kifungo chake gerezani, huyu kijana akamfuata yule mpenzi wake akamwambia, bebi, mimi na wewe nadhani tuna upendo wa kweli, lakini mimi na wewe hatuendani. Naomba utafute mtu ambaye atakufaa na mtu ambaye utaendana naye. Kiukweli mimi na wewe hatuendani. Jamaa yule mwanamke akauliza, nini sababu ya kufanya hivi? Unachokizungumza ni kweli kinatoka katika mdomo wako? Umeushirikisha moyo wako? Jamaa akasema, ya, nimeushirikisha moyo wangu na chochote ambacho nazungumza nipo sahihi. Tafuta mpenzi ambaye utaendana naye, mimi sikufai. Basi binti akakasirika sana tena sana, akajua hichi ambacho kinatokea babake mzazi ndiye sababu. Basi huyu mtoto wa kike akafunga safari hadi kwa baba yake ambaye ni tajiri. Akamfuata baba yake, akakuta baba yake amekaa na kijana mmoja mzungu ambaye anaonekana ni mtanashati, kapiga suti moja matata. Akawa anamwambia, baba, nimejua nini ambacho unakifanya. Kiukweli naomba umwache mpenzi wangu, sihitaji uzungumze naye kitu chochote kile, nahitaji maisha yangu niwe huru. Na babake akamwambia, mwanangu, sihitaji kuzungumza nawe maneno mengi sana. Huyu ambaye unamuona hapa ni kijana mtanashati ambaye ana biashara zake, ni kijana ambaye mimi namkabidhi kuanzia leo binti yangu. Huyu ndiye mchumba wako wa future. Yule jamaa ambaye anakabidhiwa huyu mwanamke akamshika mkono yule mwanamke akasema, mama, wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye katika maisha yangu nimekutana naye, nimekupenda sana. Kiukweli wewe ni nyota ambayo nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu sana na hatimaye leo nimeiona na nimeikamata. Yule mwanamke akasema, usiniguse mkono wangu. Akachukua pombe ambayo walikuwa wanakunywa akamwagia yule kijana. Yule kijana akakasirika sana, akasema, hapa hauna mtoto, huyu mtoto ni kichaa, sihitaji tena niweze kumuoa na hii dili imeisha kuanzia leo. Mzee akakasirika sana, akamwambia mtoto wake kwamba nini ambacho unakifanya? Mwanaume nimekutafutia, bado unahitaji kuishi na mwanaume ambaye ana rangi ya uchafu. Yule sio mwanaume. Sihitaji ukoo wetu tuchanganye rangi ya weusi. Sihitaji wajukuu zangu watoke ambao ni watu ambao wana rangi nyeusi. Na hakika kizazi changu chote sote tutakuwa ni wazungu. Binti akakasirika sana, akayatoa mafaili ambayo yalikuwa mule ndani, akasema, kama utanifanyia ujinga wowote ule, kama usipomwacha huru baba mzazi wa mpenzi wangu, kwa sababu wewe yote haya ndiye umesababisha, basi kuanzia leo mimi ndajua nini ambacho ndakifanya. Akatoa mafaili akaweka mezani. Yale mafaili yalikuwa ni mafaili ambayo yanamuweka wazi huyu mzee biashara zote ambazo alikuwa anazifanya. Huyu mzee alikuwa anafanya biashara ambazo ni biashara haramu, biashara ambazo serikali ikimfahamu ni lazima zitamfilisi. Mzee akamwambia huyu binti kwamba yote ambayo unayafanya haya, ikitokea umeexpose hizi dokumenti zangu, ina maana mimi na wewe wote tutaathirika. Wewe utakuwa maskini, nyumba zangu zote zitataifishwa, magari yangu, even money, yani hata pesa zote Zitataifishwa. Binti akasema, fanya nilichokuambia, mfanye baba wa mpenzi wangu awe huru, alafu mimi na wewe tutakaa sawa. Kweli mzee bana akachukua simu moja tu, akapiga simu moja, akatoa maelekezo kwamba huyo mtu nahitaji aachiwe huru na kesi ifungwe. Ndani ya muda mchache kweli baba mzazi wa yule jamaa akawa ameachiwa huru na kesi ikawa imefungwa. Lakini mwanamke akamwambia baba yake kwamba ulichokifanya ni sawasawa na hamna kitu, kwa sababu hizi dokumenti tayari nimezisambaza na wewe uko mtandaoni, kila mtu kaangalia uchafu wako. Kweli akachukua simu yake na akamuonesha katika gazeti kuu la taifa lao, walikuwa wameandika kwamba mtu fulani ni mtu ambaye ni tajiri sana, lakini biashara zake ni biashara za kitapeli, biashara zake ambazo sio halali. Jamaa akadata bana, akaona hapa sasa mambo yamevurugika. Mwanamke huyo akaondoka, akaenda moja kwa moja kukutana na babake mzazi wa mpenzi wake, na siku hiyo alifanya surprise ya kipekee sana katika maisha ya mpenzi wake. Mpenzi wake akiwa yupo ndani, yuko peke yake, hana hili wala lile, muda wote ana stress, ameachana na mpenzi wake, baba yake yuko jela na hajui ataishi vipi. Binti akagonga mlango na akafunguliwa. Jamaa kumuona binti akawa bado hana furaha, kwa sababu hatamani tena kuendelea kuishi na yule binti ambaye ni mzungu. Jamaa alivyomuona binti akasema, nimeona katika taarifa za habari kumuhusu babako mzazi, pole kwa kilichotokea. Binti akasema, usijali, kila kitu katika maisha kinatokea kwa sababu, na leo nimekuletea zawadi nzuri katika maisha yako na imani utafurahi sana. Akamshika mkono baba mzazi wa yule kijana akasema, nimekuletea babako mzazi, huyu hapa, enjoy maisha mapya wewe na babako mzazi. Kijana alifurahi sana tena sana, na mzee kitu ambacho alimwambia kijana wake ni kwamba umepata golden woman, yani mwanamke wa dhahabu, mwanamke wa shoka, mwanamke ambaye anatakiwa kuthaminiwa kwa muda wote ule. Na furaha tosha ni kwamba huyu ndiye mwanamke ambaye mimi nitamtambua katika maisha yangu yote. Kwa hiyo wote wakawa wana furaha, na mzee kitu ambacho alikizungumza ni kwamba usizubae sasa, nahitaji umsogelee umkisi bana. Kweli jamaa akamkisi yule mwanamke na furaha ikatawala sana, maisha yao yakaanza upya katika ukurasa mpya, na baba mzazi wa yule binti akahukumiwa kwa kile ambacho alikuwa anakifanya kwa muda mrefu sana, serikali ikamkamata. Kiukweli mwanamke akachagua furaha, akachagua kuishi maisha yake, na furaha kweli ikatawala, akaishi maisha ya tabu, lakini ni maisha ambayo yana furaha na amani. Mimi na imani kupitia makala hii kubwa na ya kipekee kuna jambo kubwa sana ambalo umejifunza. Kesho na kesho kutwa, endapokuwa kitu kama hichi kitakutokea, utafanya maamuzi ambayo na wengine pia watajifunza. Niachie maoni yako kupitia hapo chini katika sehemu ya comment, niambie kupitia makala hii ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Kila siku ungana nami, nitakusimulia story nyingi ambazo zitakupa mafunzo makubwa sana hapa hapa katika YouTube channel yako inayoitwa BONGOSTARMEDIA. Siku njema iwe nawe. Bye bye.